Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Alhamdulillah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin. In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious and the most merciful, choicest of the blessings be upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, lakini pia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa fursa hii adhimu ulionipatia ya kuweza kuongea na Watanzania, ya kuweza kuongea na taifa zima la Tanzania. Kuna mambo kadhaa ambayo yanahitaji ufafanuzi ili kila mmoja wetu apate kufahamu ni kitu gani hasa kinaendelea na ni kwa nini mpaka imefika pahala sisi tumeona kuna ulazima na kuna uhitaji wa kufanya matukio ya namna hii na kuna utofauti gani. Inawezekana pengine umeshasikia sehemu, umeshafanya sehemu, au unasikia sehemu kwamba linafanywa jambo linalotaka kufanana na hili, lakini je, hili lina utofauti gani na hilo lingine ambalo umeshalifanya, umeshalisikia au unalisikia hivi sasa? Mara nyingi mimi ninapokuja na jambo, basi napendaga kuja na ushahidi kamili. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, haipaswi kuchezewa. Unapotaka kufanya jambo linalohusiana na ibada, hakikisha una ushahidi kamili. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, fa idha naza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. When you dispute, mnapokuwa na sintofahamu katika jambo, basi rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala war rasuli, na mtume wake, mpate ithbati. Mungu na mtume kasema nini? Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwamba huu Uislamu umeshakamilika. Ukiona kama kuna jambo halipo katika Uislamu, basi ujue hilo jambo Mwenyezi Mungu na mtume hajalisema. Lakini unapotaka kulifanya jambo, hakikisha una uhakika nalo. Kwanza tuna dua ulwiqaya. Ni nini dua ulwiqaya? Na ni kitu gani kimenifanya mpaka mimi nikadhamiria na nikaonelea kuna haja ya sisi kuomba dua ulwiqaya? Alwiqaya ni ulinzi. Alwiqaya ni neno la Kiarabu linalotokana na waqa. Waqa fi'lu madhi, yaqi mudhari', wiqayatan masdar. Maana yake kwa haraka haraka ni ulinzi. Je, hii dua ya ulinzi tunamuomba nani? Anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba dhidi ya nini? Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde, aweke ukuta baina yetu sisi na maadui zetu. Nani alishawahi kuifanya? Tunarudi katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nazala alayya Jibril wa ana usalli khalfa al-maqam. Jibril alayhi salatu wasalam, Jibril al-Amin alinishukia wakati mimi nilipokuwa ninaswali katika maqam Ibrahim. Falamma faraqtu min as-salati, nilipomaliza swala yangu, da'autu Allah ta'ala, nikanyanyua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu. Maneno haya anasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa qultu, na nikasema, habibi, ewe kipenzi changu, ewe Mola wangu, ewe Mungu wangu, alimni li ummati shay'an, nifundishe kwa ajili ya umma wangu jambo. Idha kharajtu min ad-dunya anhum yad'una Allah ta'ala, jambo ambalo mimi nitakapokuwa nimeshaondoka, mimi ni binadamu, itafika siku nitakufa, lakini mimi nitakapokuwa sipo, basi wao wataweza kukuomba wewe kwa kupitia hilo jambo. Fayughfaru lahum, na jambo hilo, kupitia kwa jambo hilo Mwenyezi Mungu utawasamehe na vile vile utawapa ulinzi. Fatuhzabu alaihim, utawapa ulinzi. Faqala Jibril, Jibril aliposhuka akamwambia, wa min ummatika yashhaduna an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadur Rasulullah, na yoyote yule katika umma wako atakayeshahadia kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hakuna Mungu isipokuwa yeye, wa Muhammadur Rasulullah, na kwamba wewe Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yasumuna ayyam thalathati albid, ambaye akipata nafasi, akipata bahati ya kufunga siku tatu za bidh, siku tatu nyeupe ambazo ni athalithu ashara warabiu ashara walkhamisu ashara, 13, 14, 15 katika tarikhi za Kiislamu, min kulli shahrin, katika kila mwezi. Thumma yad'una Allah bihadha du'a, kisha maneno haya anamwambia Jibril kumfundisha Mtume Muhammad kutokana na dua aliyoisoma Mtume Muhammad kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Jibril anamwambia kisha Akawa anasoma dua ifuatayo ambayo ni Bismillahir Rahmanir Rahim, subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta almu'minul muhaimin, subhanaka anta Allahu la ilaha illa anta almusawwirur rahim, ila akhiri. Dua ni ndefu sana. Jibril anamfundisha mtume maneno haya khalfa almaqam, mtume baada ya kumaliza swala katika maqam Ibrahim, Jibril alayhi salatu wasalam anamfundisha na kumkaririsha, anamwambia man qaraa min ummatika, naomba unisikilize vizuri, atakayesoma katika umma wako hadha dua, dua hii, ya'manu min adhabi alqabri, Mwenyezi Mungu atamweka salama kutokana na adhabu alqabri. Wa yakunu man amina min yaumi alfaz'i, Mwenyezi Mungu atamweka miongoni mwa wale watakaokuwa na amani yaum alfaz'i alakbar, siku ya mfadhaiko mkubwa ambayo ni yaumul qiyama. Wa min mauti alfujar, na katika kifo cha udhalili, hatokufa huyu mtu kifo cha udhalili. Wa ghanahu min khalqihi, na Mwenyezi Mungu atamjalia utajiri na kujitosheleza kutokana na viumbe wake. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu, na Mwenyezi Mungu atampa riziki katika njia ambazo yeye mwenyewe hakuzitarajia. Na mwisho kabisa, tena kwa msisitizo, Jibril akasema wa waqahu Allahu min sharri al-insi wal jinni. Narudia tena, wa waqahu Allahu min sharri al-insi wal jinni. Hapa ndipo lilipozaliwa neno alwiqaya, asli yake ni waqa yaqi, na Mwenyezi Mungu atamlinda kutokana na shari za binadamu na majini. Hii ni hadithu sahihi ambayo ipo katika vitabu. Jibril alayhi salatu wassalam anamfundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dua ya kujilinda kutokana na shari za binadamu, kutokana na shari za majini.
Naam, Sheikh Sharrif Said John Edward ameweza kufafanua swala zima la na kuonesha dalili kwamba haya mambo yanaenda kufanyika hayafanyiki hovyo hovyo. Hii ni dini ya Mungu, kwamba yanafanywa na watu wenye ujuzi, maarifa na taaluma. Sheikh Sharrif, kwa kumalizia, hebu tuambie siku hiyo mmejiandaaje, kwa sababu watu wengi wanatamani kushiriki.
Alhamdulillah, nimepata nafasi kwanza, ndugu mtangazaji, ya kuelezea dua ul wiqaya. Yapo mambo matatu mpaka manne: wiqaya, ahlul badri, kuchinja. Nimeelezea tu Watanzania waijue wiqaya walau kwa uchache ni jambo gani wanatarajia kuliingia siku hiyo. Walillahi alhamdu, tumejiandaa vema. Siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019 tumejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kumwomba na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata maandalizi yameshaanza kwa wale ambao tayari wameshaanza kujiandikisha, kwa maana ya kufunga katika siku za Alhamis kuelekea tarehe 3 ili kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kuna nyiradi maalum ambazo nilishawaelekeza wale ambao tayari waliwahi mapema kujiandikisha. Ndio maana tukasema, ndugu zangu, hebu wahi mapema nafasi yako, kwa sababu kuna maelekezo ambayo unatakiwa uyafanye kuelekea tarehe 3. Kuna nyiradi maalum ambazo nimeshazielekeza tangu Alhamis tunazifanya kwa ajili ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu. Siku hiyo tumedhamiria, tumeweka nia ya kunyanyua mikono na kumlilia Mwenyezi Mungu yale yote yanayotusibu. Ndugu zangu, tunaishi duniani, tunaishi na binadamu. Sio kila unayecheka naye mwingine anacheka na wewe kwa kheri, mwingine anakucheka lakini mwingine anakuchekea lakini anakucheka. Na siku zote humjui mbaya wako ni nani. Inawezekana hata huyo unaishi naye katika nyumba moja, inawezekana hata huyo ndugu yako unayemsaidia hivi sasa ndiye mbaya wako. Mengi tunayaona, kuna stori nyingi sana zipo ambazo ni dhahir, binafsi nitakuja kuzielezea katika yale ambayo tunakutana nayo katika majumba kutokana na watu mbalimbali. Tutamuomba Mwenyezi Mungu siku hiyo atuwekee ukuta baina yetu sisi na mahasidi wetu na wabaya wetu na wachawi wanaotufanyia hila, ili sisi tusiendelee. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwekea ukuta na atatujalia ulinzi. Tuna imani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimuomba